Basi niwaombe waheshimiwa wabunge, pamoja na kwamba mtapata fursa ya kuzungumza, lakini wote kwa umoja wetu tupite hapa mbele ili wananchi mnaowakilisha waweze kuwaona na kuwafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wakija hapa mbele kwa ajili ya kukomboa muda, nitoe pole sana kwa familia ya marehemu. Kila mmoja wenu tunawaombea Mungu awaguse kwa namna ya tofauti kabisa, awafariji. Sote tunafahamu wanadamu tunaweza kusema maneno mengi sana, lakini mfariji wa kweli ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo tunawaombea mpite salama katika jambo hili ambalo lina hisia nyingi, lina uchungu mwingi, lakini hatuna shaka Mungu ambaye mnamtumikia, Mungu ambaye amemtumikia aliyelala hapa, lakini na kundi la watumishi hapa nilikuwa nikisikiliza wakitambulishwa, wametoka katika madhehebu mbalimbali. Hatuna shaka Mungu atatusikia, mtapita salama katika jambo hili gumu na zito. Bwana Yesu asifiwe. Nimeyasikiliza yale ambayo yamesemwa hapa mbele kwa wingi wake, nakubaliana nayo yote, na nikisema nimeyasikiliza, nimesikiliza kwa niaba ya wabunge wote hawa ambao nazungumza kwa niaba yao, na leo hapa tumekuja kwa uwakilishi, vinginevyo wote tungekuwa hapa kwa sababu ya namna tulivyomfahamu MC Polepole, MC Pilipili na namna ambavyo alikuwa akiishi na watu. Kwa msingi huo, kubali salamu hizi ambazo sisi wabunge tulioko hapa kwa uwakilishi wetu tunazitoa kwa niaba ya wabunge wenzetu wote. Tumezisikiliza salamu zote mlizozisema hapa, na sisi mengine tumeyachukua kama sehemu ya wawakilishi wenu, yale ambayo tunaweza kwenda kufanya bora zaidi ili Tanzania yetu iwe bora zaidi. Lakini yale ambayo tumeyazungumza ya kujifunza kuhusu maisha yetu, na sisi tumejifunza, tumeona wapi ambapo tunaweza kufanya bora kabisa. Kama huyo aliyelala alikuwa tu ni MC Pilipili, alikuwa tu mwalimu, lakini pia alikuwa ni mchungaji, na hapa nikasikia na vyeo vingine vya ukuhani. Ameweza kufanya hayo yote. Bila shaka sisi kama wawakilishi wa wananchi tunaweza kufanya zaidi ya hapo, na Mungu atusaidie.
ST Bongo, nyumbani kwanza.